Unajua ye Soa kuwa
Kuna kitu kingine hapo.
Sio kama tunawaendekeza.
vile no, no,
Eh.
Kuna kitu kingine ambacho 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 mimi nakiona kisha na hiyo character, umeelewa?
kuwa vile ni character yake.
Kitu kikubwa ni kwamba timu ambazo wao wanacheza, umeelewa, nazo pia zina backup.
Unajua Deo, Deo kwa mfano sawa, mfano mdogo tu, si ndio?
Ngoja ngoja nikwambie, ngoja ngoja.
Mhm.
Wewe unaweza labda ukawa na mwanao, si ndio? Kila siku anafanya kosa lile lile, si ndio? Unampiga, kesho pia karudia, si ndio? Utampiga tena, kesho pia karudia kosa lile lile, si ndio?
Lile lile.
Kwa hiyo ukisema upige upige upige, mwisho wa siku utajikuta unamuumiza bure, si ndio? Lakini kumbe kuna kitu ambacho ungekifanya apart from kumpiga kingemshape vizuri, si ndio?
Sasa mimi
Ambacho unataka kufanyika nini sasa kwa hizi timu ambazo zinapitia changamoto za wachezaji wao?
ngoja nikwambie Ombeni kitu kimoja.
Kwanza ukishagundua character ya mtu kama Soa, si ndio? Lazima uwe na hao wanasaikolojia, uwe nao wataalamu wa mental health ambao wanaweza, yani hawatumii nguvu kubwa, bali wanatumia akili nyingi kuweza kumshape mchezaji, si ndio?
Kumshape mchezaji.
Kwa sababu Soa anafanya hivi sio mara yake ya kwanza. Soa ukimwangalia kwenye michezo mingi tu ambayo anacheza hawezi maliza bila kadi, si ndio?
Anacheza, yeah. Sahihi.
Yani kwenye michezo mingi ambayo Soa anacheza hawezi maliza bila kadi, si ndio? That means that is his nature, si ndio?
Yeah.
Yani anayo nature ya ukorofi ukorofi, si ndio? Sasa unawezaje kuliepuka hilo ama kumsaidia yeye binafsi aache kufanya matukio ya hivyo, si ndio? Lazima uwe na wataalamu wa saikolojia, uwe na professionals wa mental health ambao wanaweza kutumia akili tu kidogo kuweza kumfanya aache kufanya hayo mambo.
Arudi kwenye mstari na aache kufanya matendo kama ambayo anafanya.
Lakini pia kuna adhabu ambazo zinakuwa ni indirect, si ndio? Let's say adhabu kama ya kukatwa mshahara, si ndio? Kwamba bana wewe ikitokea umefanya makosa moja mbili tatu, umekosa michezo moja mbili tatu, adhabu yake ni labda tunakukata nusu ya mshahara, si ndio?
Yeah.
Hamna mtu atafanya upuuzi kwenye mshahara wake, hayupo.
Sahihi. Yaani upunguziwe mshahara na wakati ni kitu ambacho unaweza kujizuia, inakuwa ni changamoto.
Yes, unaona. Kwa hiyo nadhani pia vilabu sasa vina haja ya kuwa na wataalamu wa mental health na wataalamu ambao wanaweza kudeal na saikolojia za wachezaji ili kuweza kupunguza matukio kama haya ambayo yanakuwa yanatokea na wao kuweza.